Wakati Tanzania ikiadhimisha mwaka mmoja tangu kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli kilichotokea Machi 17 mwaka 2021, leo Machi 17 mwaka 2022, na kukutanisha na Athumani Ikome, umri wake ni miaka 45, Mtanzania aliyeamua kutumia mabango makubwa barabarani ili kuenzi jitihada za hayati Dr. John Pombe Magufuli na viongozi waandamizi wa Tanzania, ambapo mpaka sasa mabango hayo yanagharimu zaidi ya shilingi milioni 5 za Kitanzania. Athumani anajishughulisha na kazi ya kuziba pancha za magari na kuuza rimu chakavu katika eneo la Makole jijini Dodoma, ambapo leo Machi 17 mwaka 2022 amechapisha bango lenye thamani ya shilingi 180,000 kwa ajili ya kumwenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli. Athumani anasema mwezi Oktoba mwaka 2021 alisafiri kwa pikipiki kutoka Dodoma hadi Chato ili kudhuru kaburi la hayati Dr. John Pombe Magufuli na alitumia zaidi ya shilingi 200,000 za Kitanzania. Huyu ni Athumani Ikoma, anatueleza sababu za kutumia mabango katika kuenzi jitihada za waasisi wa taifa la Tanzania na juhudi za rais wa serikali ya awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli. Athumani Ikome, mambo vipi kwanza bro?
Safi, habari ya kazi? Naam, karibu sana.
Of course tumeona mabango hapa kwenye hii kona ya kwenda barabara ya kwenda Singida. Kwa nini mabango yako hapa?
Mabango yako hapa ni kwa sababu ni njia panda, alafu hii barabara ni kubwa sana ambayo inaunganisha mikoa mingi ya kanda ya Ziwa. Huwa nimeona niweke jumbe mbalimbali ambaye zinazowaelimisha Watanzania, lakini pia zinazowapambanua viongozi wetu kwa yale ambayo wanayafanya maendeleo ya nchi yetu.
Tumeona picha nyingi za viongozi, lakini picha nyingi zinazoongoza hapa ni za JPM, hayati rais wa serikali ya awamu ya tano. Ilikuwaje?
Kipindi naanza kuweka hizi miundombinu za kuelimisha hapa ambaye ni haya mabango, ilikuwa ni awamu yake kwa kweli, na kuguswa kwangu niliguswa katika awamu ya tano. Sasa ni kama bahati yake tuseme, kwa sababu zilikuwemo awamu zingine nne, lakini hakukutokea kitu kama hiki katika Tanzania nzima, hamna kitu kama hiki. Lakini awamu ya tano kwa kweli ilitingisha Afrika, lakini pia na dunia kwa ujumla. Walimtambua huyu mtu kweli, Tanzania wanajembe.
Tumeona picha nyingi na ni mabango makubwa. Yaani hizi ni bango za billboard ambazo zina gharama kubwa. Gharama hii anaitoa nani?
Gharama hii ni ya kwangu mimi mwenyewe, na mimi huwa ni mjasiriamali mdogo, huwa najishughulisha na uzibaji pancha, lakini pia nauzauza marimu ya mtumba ya magari madogo, lakini pia wakati mwingine matairi ya mtumba ya magari hayo madogo huwa nauza. Sasa kile kidogo ambacho nakipata ndio huwa nakigawa kidogo kidogo, naekeza, alafu mwisho wa siku natengeneza bango kama hili unavyoliona ni kubwa sana, ni zaidi ya 500,000. Lakini kwa kweli nathubutu, ni kwa uchungu vile ninavyoguswa na jambo lile ambalo labda ninalotaka kulitengeneza katika hilo bango ni kubwa sana. Ukichukulia kama hii reli ya mwendo kasi ya umeme, nilitengeneza mwezi mzima nikiwa na dunduriza kidogo kidogo mpaka nikafanikiwa kulipata hilo bango. Kwa hiyo ndio napata kipato changu hivyo na nakigawa hivyo hivyo kidogo kidogo, naweza kufanya kitu kama hiki unachokiona.
Gharama ni kubwa sana, na mtu ukimwambia gharama hiyo anapata shaka ya kwamba we ni Mtanzania tu wa kawaida wa hali ya chini, unaamua kutengeneza bango linalogharimu hadi shilingi 500,000. Kwa nini wewe unazipeleka kwenye mabango?
Mimi niseme kama ni bahati mbaya kwangu, basi kweli imekuwa bahati mbaya kwangu. Na kama hao ambayo wanakuaga na hela za kuweza kufanya hivi lakini bado akawa hajafanya, pia mimi namwambia ni bahati nzuri kwake, kwa sababu mimi mpaka na ugomvi na familia yangu juu ya vitu hivi unavyoviona. Wakati mwingine naekeza sana sehemu hii kuliko sehemu ya maisha yangu na familia yangu. Hicho kitu kwa kweli nimekuwa ni mwathirika mkubwa sana wa jambo hili. Siwezi nikavumilia. Ukichukulia bango kama hili hapa la Benjamin William Mkapa pamoja na baba wa taifa, bango hili nilitengeneza kwa shida sana. Ni siku ambaye tunafanya mazishi yake ya hayati Benjamin Mkapa, mzee wetu wa awamu ya tano ambaye ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli, akawa anasoma ile hotuba yake pale kwenye maziara, akawa anadondosha machozi. Niliguswa sana kwa kweli.
Nilichokiuza mimi mwenyewe ndio najua nilichokiuza, ambaye ni asset yangu ya nyumbani. Niliuza na nikatengeneza kwa haraka sana ili bango, lakini pale nikawa nimepata wazee wawili wametangulia mbele ya haki, ambaye ni baba wa taifa na Benjamin William Mkapa. Nikaona niwatengenezee bango lao mahususi ambaye linatoa ujumbe wa wazee hao. Ni waasisi wetu wa nchi yetu, lakini ni waasisi wa chama chetu. Nilifanya hivyo kwa kweli, kiukweli nimekuwa mwathirika kabisa wa hivi vitu. Kama kuna mtu anaguswa naye afanye hivyo ni sawa.
Na ulitumia gharama gani?
Nilitumia 450,000 kutengeneza hili bango unavyoliona. Lakini mimi namshukuru Mungu huwa hanitupi. Hata pale ninapotoka katika hao wazee wetu, huwa Mungu ananiletea pia riziki nyingine, napata na siwezi kulala njaa, nakula na naendelea na maisha kama wenzangu pia. Nashukuru sana.
Kuishi unaishi hapa hapa au kuna sehemu unaishi?
Na hapa siishi hapa hapa, isipokuwa maisha yangu kabisa yako hapo Jamhuri.
Ulianza lini kubandika mabango haya?
Mabango haya tangia serikali inahamia hapa kutoka Dar es Salaam, ambaye ilikuwa ni mji mkuu wa Tanzania ulikuwa Dar es Salaam. Ulipohamia na serikali ikahamia wizara zote Dodoma, na mimi nilihamia siku hiyo hiyo. Tulikuja na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye ni mzee wangu. Tulikuja hapa na nikapanga kwenye nyumba za kupanga hapo Mji Mpya, lakini plani hii nilianza pale alipomaliza ile interchange ya Ubungo na ya Tazara na kuingiza tena mradi mwingine mkubwa wa treni ya umeme. Hapo ndo niliguswa. Kwa hiyo hata pale kwenye fremu yangu nilishindwa kuchimbia bango kwa sababu ni katikati ya mji alafu kuna makazi ya watu. Nikabidi nifanye tafiti ya kuangalia sehemu gani ambayo naweza nikatoa ujumbe ukaelimisha Watanzania kwa ujumla pamoja na wenzetu wa nchi jirani. Nikagundua hapa mahala ni sahihi, lakini pia ni karibu na bungeni. Waheshimiwa wanapotoka hapo wanakutana na hizi jumbe, nafikiri utakuwa unawafundisha kitu na kuwakumbusha jambo. Nikafanya hivyo.
Ujasiri wa kuweka eneo la bunge mabango haya unatoka wapi? Na bunge ni moja ya muhimili mkubwa wa serikali.
Ni kweli mihimili iko mitatu, lakini ikiwemo hilo la bunge. Nafikiri mimi kukaa hapa sio kwa ukorofi. Nimekaa hapa kwa ajili ya kuelimisha kama wao wanavyoelimisha jamii pale bungeni. Na hata hivyo nilikuwa na shauri serikali iangalie sanduku la maoni. Sehemu hii imekuwa ni kielelezo kwa wenyeji na wageni. Kumekuwa na alama kubwa, wanakuja hapa wanasubiria wageni wao na wanasubiria wenyeji wao, wamechelewa kuja kuwachukua, wanabaki hapa. Sasa wanakuwa na maoni. Je, maoni hayo tuyafikisheje upande wa serikali? Kwa hiyo nikaiomba serikali ilete sanduku lake, ilifunge hapa, funguo waende nazo huko. Mwisho wa wiki wao wanakuja kufungua na kuchukua maoni. Ni mengi maoni yanatolewa na wananchi na kero zao pia ni rahisi sana.
Kwa hiyo ina maana kwamba wewe ni kama ulihama pamoja na serikali kusogea Dodoma.
Kabisa.
Sasa watu tutapata wasiwasi kwamba huyu ni mtu wa aina gani.
Mimi ni Mtanzania mzalendo. Ni Mtanzania ambaye naonyesha hisia zangu kwa nchi yangu. Huwa serikali haiwezi kukubuguzi kama unafanya jambo la faida ya nchi, lakini pia faida ya wananchi. Serikali haiwezi kukukwaza zaidi ya kukuunga mkono. Kama hivi unaona wameniunga mkono wakanipa mpaka umeme. Ni jambo ambalo nafikiri viongozi wameguswa na wakanipa umeme, tukajaribu kuwasha hapa ili hizi jumbe ziwe zinaonekana mchana na usiku. Wale watakaobahatika kupita usiku waone eneo hili linafundisha nini na linaelimisha nini.
Ulivyoingia hapa, bango la kwanza kabisa nakumbuka lilikuwa ni lipi?
Bango la kwanza kabisa liko nyuma kule ambaye lilikuwa linatoa ujumbe wa majembe Tanzania, na nikaandika baba na mtoto.
Na lenyewe liligharimu kiasi gani?
Lile bango kwa kweli liligharimu kama 380,000 hivi, ambaye ndio bango la kwanza, lakini nilitengeneza kwa shida mno kwa sababu sikuwa na uzoefu wa kutengeneza mabango kiasi hicho, na ndio bango la kwanza. Kwa kweli liligharimu muda wangu, lakini pia nilipata tabu sana kulidesign.
Sasa hapa tukiangalia ni kwamba gharama zinazotumika ni kubwa sana, na kazi yako ni kuuza hizi rim za magari ambazo ni za zimechakavu, unaziba pancha, lakini fedha ambayo unaingiza ni inaonekana ni ndogo sana, lakini gharama unayotumia kwenye mabango ni kubwa.
Chakavu. Ni kidogo. Ni kweli.
Unawezaje kuendesha vitu vyote viwili ikiwemo familia?
Ni kweli hicho unachosema ni sahihi kabisa. Huwa Hicho hicho kidogo ambacho unakiona ni kidogo, kweli hata mimi nakiona ni kidogo, hakitoshi. Lakini ndio pale narudi pale pale. Huwa nikipata jambo ambaye ni zuri la kuweza kuelimisha Watanzania, huwa silifanyi papo kwa papo kwa sababu ya uwezo wangu wa kipato ni mdogo. Huwa naweka kidogo kidogo kwenye kibubu. Nasema nitakuwa naweka 5,000. Nikipata 10,000 nitaweka 5,000, 5,000 itaenda na watoto. Huwa nafanya hivyo. Ndani ya mwezi inamaanisha ni 150,000. 150,000 hiyo naenda kuangalia pale wanako print haya mabango. Mita zangu ni mita ngapi? Mita moja inatakiwa shilingi ngapi, na nikizidisha mara ukubwa wa lile bango napata ni shilingi ngapi? Basi nalipia, wananiprintia na wapa ujumbe ambaye nataka nielimishe, andikeni ujumbe huu, toeni picha hii, basi nalikunja naliweka ofisini. Naanza tena kubangaiza kwa ajili ya bomba. Nikishapata bomba naenda kuchomewa, anachoma. Narudisha ile frame. Nakuja kutafuta sasa za kusimika. Kwa hiyo ni kama kitu kinanigharimu kama miezi mitatu ndio bango linakamilika, kama ni hayo makubwa unayoona.
Sawa. Kuna kiongozi yote wa serikali ambaye amewahi kufika hapa na pengine ulionana naye na alikushauri nini?
Kiongozi wa serikali kwa kweli wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Ni mbunge wetu wa jimbo la Dodoma mjini, Anthony Mavunde, ni kakaangu, kwa kweli imekuwa ni msaada wangu mkubwa sana.
Jamii inayokuzunguka eneo hili inakuchukuliaje?
Jamii inaye nizunguka eneo hili kwa kweli kuna wengine wananiona mimi kama vile nimeathirika kisaikolojia tangia mzee alipofariki hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa kweli msiba wake ulinisumbua wiki nzima, sikufungua hapa mahala. Sasa wanaona kama vile nimeathirika kisaikolojia, haya ninayeendelea kuyafanya kama vile siko sawa. Sasa lakini mimi nawaambia niko sawa. Mimi sijapungukiwa wala sijaathirika kiasi hicho, niko sawa na wao wanavyofikiria na mimi ni hivyo hivyo. Nimepokea msiba wa mzee, lakini maisha mengine yanaendelea na jambo hili siwezi kulikatisha, na hata akija mwingine hivyo hivyo nitamuunga mkono kwa miundombinu mbalimbali na jumbe mbalimbali na mabango na picha mbalimbali. Hivyo hivyo wanielewe hivyo.
Hapa kuna mabango mengi sana.
Ndio.
Kwa haraka haraka unaweza ukatuambia mpaka sasa hivi umetumia kiasi gani?
Ni zaidi ya milioni 5 kwa kweli. Kabisa, ni zaidi ya milioni 5. Hata kama ni kinyumba kingeisha simama. Huo ni ukweli, lakini hata nasema hivyo kwa kweli naumia na nazidi kuathirika kisaikolojia katika hilo. Sasa unajua gari ukishalianzisha kuliachia likaangukie kwenye korongo sio rahisi. Na natamani hata mmoja atokee basi anipokee hii kazi ili na mimi nifanye maendeleo ya maisha yangu. Lakini bado hawajiamini na hawajitokezi. Ndio hivyo kuto kujiamini, wanapaogopa. Lakini kumbe ni sehemu ambaye ni ya kizalendo tu. Tunaweza tukashare na tukafanya hivyo, tukasaidiana kulisukuma ili gurudumu likaenda hivi. Lakini pia niwaambie Watanzania kwa ujumla, siku mimi nikiondoka kama nimekufa, manake mimi ni binadamu, naweza nikaondoka. Sehemu hii naomba waiendeleze.
Leo Machi 17, 2022 ni mwaka mmoja tangu hayati Dr. John Pombe Magufuli afariki dunia, na ni rais wa kwanza pengine kwa Tanzania au Afrika Mashariki pia ambaye amefariki akiwa madarakani. Wewe umefanya nini hasa cha kumwenzi?
Nimetengeneza bango hilo hapo unaloliona. Ni gharama, sio kwa gharama ya serikali wala sio kwa gharama ya chama. Ni hela yangu mwenyewe kwa uchache niliokuwa nao, nimedunduriza na nikaweza kutengeneza kitu kama hicho hapo. Lakini pia hizi picha unazoziona ndogo ndogo pia ambaye ni nayo pia nimetumia ni gharama. Lakini pia hata kuzilinda tu hizi picha zake hapa, sio wote wanaompenda. Wapo wanaokuja na kuzichana nywembe usiku. Huwa matukio hayo yamenitokea, nimeona ni makubwa sana. Kwa hiyo mimi nimekaa hapa ni kulinda hizi miundombinu zibaki salama za viongozi wetu wa kitaifa pamoja na hao waasisi wetu waliotangulia mbele ya haki, watu wasiziziaki.
Limegharimu kiasi gani?
Bango hili ni dogo kwa kweli, limegharimu shilingi 180,000.
Nani amekupatia?
Ni ya kwangu mwenyewe binafsi. Nimeuza rimu zangu na baadhi ya tairi kama tatu, ikawa imenitosha, walau ni chakavu, ndio nikaenda kuprinti, nikachukua na chuma hizo nikawamba vizuri, nikatoa ujumbe.
Kuna mabango ambayo unalipia kodi?
Hapa mimi kodi hata kwa mtazamo kawaida tu siwezi kulipia, kwa sababu mabango haya hayatangazi biashara yangu.
Haitangazi babangu alionizaa, haitangazi mamangu alionizaa, wala haitangazi mtoto wangu, bali anatangaza viongozi wa kitaifa.
Umewahi kufanya jambo gani ambalo linahusiana na Chato ambako ndiko wamezikwa hayati Dr. John Magufuli na pengine ndiko anakotokea? Nini ambacho umewahi kukifanya kwa sababu ya mapenzi mema ya JPM?
Kwa kweli unanikumbusha safari yangu ya siku ile, naikumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi, ni mwezi wa 10. Safari yangu nimetoka hapa vizuri kabisa asubuhi hapa saa 3:30. Nikawa na saini wilaya pamoja na mikoa yake.
Gharama ya kutoka Dodoma kwenda Chato na kurudi Chato iligharimu kiasi gani?
Ilinigharimu mafuta, pikipiki yangu ni hiyo hapo. Nilitumia mafuta ya 80,000 kwenda na kurudi 80,000 ambayo ni 160,000. Lakini pia mi bajeti yangu nilitumia kama 80,000 hivi kulala lodge hizo pamoja na kujikimu chakula pamoja na mahitaji mengine ya kutengeneza pikipiki kwa sababu ni safari ndefu. Ukijumlisha 160,000 na 80,000 ni kama 240,000.